Mengi pia yalifanyika ikiwemo kuzaliwa kwa mtoto Chekura huko Pokot baada ya mamake kujifungua katika kituo cha kupigia kura na hata kina baba kujibebea watoto ili kukwepa milolongo mirefu. Lofty Matambo amedondoa mambo haya na mengine kwenye taarifa ifuatayo.
Visa, mikasa, vioja na viroja vilivyoukumba uchaguzi mkuu huu. Huyu ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Meru aliyetambuliwa kama Serevino Kinge Manene.
Chukua pesa yako. Chukua pesa yako, sio yetu.
Kweli alikuwa na manene, manene ya kuwahonga wapiga kura mchana peupe.
Sawa. Sawa, sawa, ilikuwa ya kununua kura. Yes. Sawa. Na walichukua.
Been arrested and buying votes at Kigene around Nkobo area, and is in police custody as we are talking now.
Ruhusa ya walio na watoto wachanga kupiga kura kwanza ilitumiwa visivyo na wanaume waliojitia kujawa na mapenzi pamoja na msaada kwa mama watoto, ila labda ilikuwa ni kwa tamaa zao wenyewe, akiwemo hata mcheshi Eric Omondi. Ila mama huyu alijitia aibu mno kwa kubeba barubaru la mtoto mgongoni. Aliponaswa akaingia mitini. Wakongwe hawakuachwa nyuma, waliobebwa walibebwa. Mzee Jamlek Kideni kutoka Migori anaaminika kuwa na umri wa miaka 92, labda ndo mkongwe zaidi kupiga kura mwaka huu, hakuachwa nyuma.
Mara yako ya ngapi kupiga kura?
Mara nne.
Mara nne. Kwa nini umeamua mara hii lazima upige kura?
Yote ni sawa, maneno yote nakubali.
Okay. Alafu tuambie sasa uliamka saa ngapi ndio ukakuja hapa ukapiga kura?
Saa 11.
Okay.
Saa 11 kwa mwendo mpaka hapa. Kwangu ni huko Magina.
Okay.
Kwangu ni Magina.
Katika kaunti ya Pokoti Kaskazini, mama mjamzito anaripotiwa kujifungua akiwa kwenye foleni ya kura. Mtoto akapewa jina la Chekura, maana yake mwanakura. Mbali na bwana huyu aliyejitokeza kupiga kura huko Dandora, Nairobi, akiwa na mifereji ya kusambaza hewa mapafuni. Viongozi mbalimbali walionyesha unyenyekevu wa aina yake kwa kupanga foleni kinyume na matarajio ya wengi. Bi Rachel Ruto akaandamana na mumewe Ruto ndani ya jaketi. Hassan Omar Sarai huko Mombasa akapanga foleni vilevile, naye mama taifa Margaret Kenyatta akatii sheria za uchaguzi hapa Lavington jijini Nairobi. Mcheshi wa kundi la Propesa maarufu Jacket alijipata pabaya kwa madai ya kuwa na karatasi za ziada za kupigia kura, akatiwa mbaroni katika uga wa Nyayo hapa Nairobi. Hata hivyo, Wakenya walikuwa wepesi wa kutia mzaha mara moja,
We have come to the polling station and we told the officials wale wa watu ya kukatisha kura. Tukaambia if you don't generate ballot papers for us, tutajitengenezea yetu peke yetu.
Kabisa.
So one of our people has been arrested, tumepeleka yeye ndani kwa sababu tulitengeneza ballot paper ya saba. Tuliona sita haitoshi, hakuna jina yetu kama mi kaine nyoso bache keliane.
huku Wakenya wakiendelea kucheshana kwa mizaha ya wapiga kura mitandaoni kabla ya kujua mbivu na mbichi. Kinge na wengine waliokamatwa kisheria za uchaguzi wanakabiliwa na mzigo wa faini ya shilingi milioni 2 ama kifungo cha miaka 6 gerezani iwapo watapatikana na hatia. Lofty Matambo, KTN News, Kivumbi 2017.
Manzu, kile kilinivunja mbavu ni kuona wanaume wakiingia vituoni wamebeba watoto. Sijui mwenyewe nikikuuliza ubebe Hadija leo uje naye hapa, sijui kama unaweza kumbeba.
Atakuja atacheza cheza tu hapo wakati napiga kazi. Lakini pia cha kushangaza zaidi ni yule ajuza mzee wa miaka karibu 100 kutoka sehemu za Migori kule pia, ambaye alionekana licha ya umri wake alijikokota hivyo hivyo, hatimaye akafika na kuweza kutekeleza demokrasia yake, yani kupiga kura yake hapo jana.
Naam. Naam. Alijitokeza. Bila shaka ni siku ya kihistoria iliyoandikisha mengi, lakini ucheshi ndio ulinivunja moyo kabisa, wengi wakijitokeza pale vituoni. Na uliona zile alama zilizokuwa zikichaga mitandaoni kucha, watu wanauliza hivi ni vidole vya mguu ama ni vidole vya mkononi.
Aha.
Tuelekeze kwengine tupate kinachoendelea, Manzu.
Mimi wacha.